Sijashangaa, ila niseme tu Mwanchui refa wakati amefanya tukio ambalo limenisikitisha. Ni miongoni mwa marefa ambao nilikuwa na waamini sana, lakini bado najiuliza ile kadi nyekundu ya moja kwa moja ilisababishwa na nini? Lakini tulikuwa tunaanza kupata game nzuri sana, lakini Mwanchui akaamua kuiharibu kwa kuwapa Mbeya City kadi nyekundu. Lakini pia unaweza kuona baada ya Simba kupata magoli mawili bado waliendelea kustruggle na Mbeya City walikuwa imara sana. Lakini nilikuwa najua matokeo ya leo Simba angetakiwa kushinda kwa gharama yoyote, kwa sababu hii vita inayoendelea sasa hivi ndani ya Simba inatakiwa kuzimwa, na wanawajua mashabiki wao ni mashabiki wa type ipi. Sasa hivi wao hawakumbuki tena kama mwenyekiti alishawafungisha macho akawaacha ukumbini, wameshasahau kuna vitu vimezungumzwa kwenye kikao havikuenda sawa, wameshasahau kuna kocha amefukuzwa. Kwa hiyo sasa hivi wanabaki kujadili Pantev, lakini pia mpira mkubwa ambao Simba amecheza. Lakini swala la kujiuliza, tatizo ni nini? Tatizo mama ni nini? Ndio maana nafika sehemu unaona watu wanafanya vile ambavyo havistahili kufanya. Kwa hiyo kwa hichi kinachoendelea, Simba wanahitaji kufanya mambo makubwa sana kwa maana ya uongozi. Lakini pia Bajaber, na hii ndio itakayokuwa story, yaani ndio itakayokuwa punchline ya kufunika yale maovu yote, haya mambo yote ambayo yalikuwa yanastahili kusemwa. Hata ile la kocha ambayo limefanyika pia halitakuwa story tena, ila wataibeba hii Bajaber kufunga kama ajenda mama ili kusahau mambo mengine yote. Na sivyo bahati, viongozi wa Yanga, I mean, mashabiki wa Simba walivyo na hulka na kusahau kwa haraka, story yote itakuwa imesahaulika ya msingi, watakuwa wamefocus na kitu very minor, Bajaber kufunga. Lakini mimi nadhani ndo ni miongoni mwa watu wachache ambao nilikuwa na ujasiri wa kusema Bajaber ni mchezaji wa kawaida sana. Ni bahati tu imemkuta na amekaa katika nafasi nzuri na ame-equalize goli zuri, huwezi kumtolea hiyo credit. Lakini mimi ndio niliwaambia na naendelea kusema kucheza kwake Simba ilikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu ni pro injury, ana majeraha ya kudumu. Na niliwaambia tokea mwanzo pia, kama utakuwa na kumbukumbu, signing yake tu ilipofanyika nikasema of course ni mchezaji mzuri, kwa sababu maisha ya Kenya nimeishi almost miaka 7 na nimebahatika kupita katika baadhi ya vilabu tofauti tofauti, kwa maana ya kufanya mazoezi tu na watu fulani fulani tofauti, lakini pia kucheza kwenye hizi timu za vyuo vikuu. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji nimewaona, bahatika kuwaona. Kwa hiyo Bajaber najua ni pro injury, na niliwaambia hata cheza Simba, na kweli kafika tu kaingia kwenye mazoezi mechi za pre-season kapata injury, toka amekuja leo ndo mechi yake ya kwanza, sio naelekea Januari. Na niwaambie tu anaweza akawa msaada kwa Simba mzuri, lakini ninakuhakikishia kama stori hizi nilizozisikia zitakwenda vile vile ambavyo vipo, Elie Mpanzu Kibisawala Januari dirisha dogo anakwenda Jangwani. Yaani kama kile ambacho nimekisikia, nimeambiwa na baadhi ya watu na hisia zangu kutokana na yale ambayo nimeambiwa, Januari hii Elie Mpanzu Kibisawala anakwenda Jangwani. Na inaweza ikawa ni nafasi nzuri pia ya Bajaber kucheza. Swali la msingi, Bajaber atakuwa fit ku maintain hicho ambacho amewapa wana Simba, kwa sababu wana Simba wana imani kubwa sana na Bajaber, na ndio maana akampa namba 17. Namba 17 tunajua alikuwa amevaa nani? Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, sio? Mchezaji mzuri sana ambaye Tanzania tulibarikiwa kuwa naye katika ligi yetu, lakini wamempa Bajaber na ameanza mechi, katika mechi yake ya kwanza amepata goli. Si mchezaji mbaya, anaweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini kitakachomsaliti na kitakachomtesa ni majeraha ambayo ni ya kudumu, ya muda mrefu yanayomsumbuaga mara kwa mara, ambapo kwa huka ya wachezaji na intensity ya ligi yetu, kwa sababu wanafika sana kwenye mwili wachezaji tofauti tofauti na timu za kukutana nazo. Hapo bado hajakutana na Coastal Union, bado hajakutana na Kagera Sugar, si ndio? Bado hajakutana na Mashujaa, bado hajakutana na Tabora. Umeona? Kwa hiyo kuna toughness anatakiwa kupata ili niweze kumrudisha kwamba Bajaber ambaye nilikuwa namjua sasa ameshakuwa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini kuna jambo la kufanya, Na huo uwezo anao na atafanya kitu. Lakini all in all bado iko nafasi ya yeye kufanya jambo tofauti na hilo ambalo amelionyesha leo. Na hili lisiwe tu ni sehemu ya kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa, iwe ni sehemu ya yeye kupata changamoto, kuamini ya kwamba watu wananiamini kuliko ninavyojiamini mimi, ninahitaji kufanya makubwa zaidi ili watu waweze na aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu majeraha aliyokuwa nayo yasijirudie mara kwa mara. Mashabiki wa klabu za Simba, Yanga tunafahamu vizuri sana huruka zao, hawana uvumilivu wa muda mrefu. Ili leo tu wanakuimba hivi, wanashangilia, wanapiga makofi, lakini ikatokea siku ukafanya tukio ambalo ama ukarudi tena katika majeraha, watarudi tena kule kule kwa viongozi. Lakini mimi niseme kwa masikitiko makubwa, ninashangaa na ninasikitika mashabiki wa Simba wameudhihirishia ulimwengu kwamba wao mambo mengine yote yanayoendelea hayawahusu, ili mradi tu timu ipate matokeo, sio? Lakini wakiwacha ukumbini ni sawa, ajenda zao zikiacha kusikilizwa, yani ni mashabiki wa Simba wamekuwa kama mayatima fulani ambao yani chochote kitakachokuja mezani hawafai kuuliza, wanapita nacho. Kwa viongozi wamefanikiwa kupush ajenda, na kweli ajenda imefanikiwa. Hakuna mtu anayezungumzia tena mkutano mkuu, hakuna mtu anayezungumzia jambo lolote lile. Story ambayo utaisikia kuanzia leo mpaka mechi ya Azam ni Bajaber na Pantev. Hakuna Simba ambayo iko chini ya Matola ikawa inacheza vibaya, labda utanikumbusha, lakini sikumbuki kama kuna Simba yoyote iliyokuwa chini ya kocha mwalimu Matola Suleiman ikawa vibaya. Na hapa ndipo ninapojiuliza kama hao walimu wengine wakija wanatumia mpaka vyeti vyake ili kukaa kwenye mabenchi, je, kwa nini wasimwamini Matola wakamkabidhi timu? Au kuna ajenda gani ya siri? Kwa sababu mwisho wa siku hii leta kocha, rudisha, fukuza, leta, fukuza, Matola yuko pale pale. Tatizo liliko hapo. Kama wanamwamini wampe timu, lakini kama hawamwamini mpaka wanamtia mtu mwingine, basi wamrelease naye aondoke akatafuta changamoto sehemu nyingine. Technically mpira uliharibika baada ya Mbeya City kupata kadi nyekundu ambayo kwangu mimi bado ilikuwa ni adhabu kubwa sana, kwa sababu hata mguso alioupata baada ya aliyeguswa kuona mtu kapewa kadi nyekundu tayari alikuwa ameshapona. Kwa hiyo alifanikiwa kumlagai coach refa akaingia kwenye mfumo, akazama mfuko wa nyuma, akatoa kadi nyekundu. Lakini kwangu mimi haikuwa kadi nyekundu wala haikustahili kuwa kadi nyekundu. Angetoa straight yellow ningemuelewa. Simba ya Matola ni Simba ya hamasa, chochote kinaweza kikatokea, ila sintoshangaa Simba akipata matokeo kwenye dabi hiyo ya Mzizima, sintoshangaa. Lakini Simba hii hii ikienda kimataifa, wao watakuwa wanatokanana. Kama Matola anatosha apewe timu, na kama hatoshi akija kocha mwingine aje na benchi lake la ufundi, kuanzia mgawa bips, yani technical bench yote isafishwe inyooke vizuri, alafu project nyingine ije hapa juu kwenye uongozi. Kwa nini kuna element vya watu vinabaki misimu yote? Huu ni mwaka wa 8 sasa. Naamini kuna makocha kama 8 sasa mpaka 9 wamepita pale, lakini kuna sura ziko pale kila msimu, kila msimu, kila msimu. Ina maana wao ni wasafi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninaamini Simba wanao nafasi. Kama unakumbuka kuna mapinduzi ya kikatili sana alifanyaga Yanga, walifukuza wachezaji wote akabaki mchezaji mmoja tu, ndo wakaunda Yanga Yoso, na kutokea pale Yanga ikaanza kubadilika. Lakini pia Engineer Hersi alipokuja alisafisha nyumba, hata kama ni kwa awamu kidogo kidogo, lakini ukiangalia sasa hivi Yanga ina damu mpya tofauti tofauti na maisha yanaenda. Kama hilo linawezekana, Simba wasione ugumu kuanza upya na kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo kwangu mimi bado kila jambo linawezekana. Bajaber kwangu mimi sio story. Sio story.
Na sio mchezaji mkali.
Wa kawaida, yaani ni mchezaji mkali kwenye engo ipi? Kwa sababu amefunga tu goli moja. Ndio leo yeye amekuwa, yani kacheza dakika zisizopungua 5. Kakaa kwenye position vizuri kafunga, ndo tunaanza kuimba nyimbo kwamba mchezaji mzuri. Tupo hapa tunakaa, ninakuhakikishia nyimbo hii inayoimbwa hata Pantev aliimbiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.